Ufaransa, Uhispania na Uingereza ni mataifa ya Ulaya ambayo hii leo yameanza kulegeza masharti ya sheria ya kubakia majumbani kufuatia kuzuia raia wake kutoka nje kwa muda ili kuweza kukabiliana na janga la ugonjwa wa COVID-19. Mpaka sasa zaidi ya idadi ya watu walioambukizwa duniani kote imefikia watu zaidi ya milioni 4. Watu wapatao zaidi ya 277,000 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa huu ulimwenguni kote. Hatua ya kulegezwa kwa masharti kwa mataifa hayo imeanza leo Jumatatu na kusababisha hisia tofauti. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ametangaza mpango wake wa kulegeza masharti na anatarajiwa kutoa maelekezo zaidi ya kurejesha hali ya kawaida nchini humo kwa kuondoa marufuku ya kutotoka nje, mpango uliowekwa kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huo. Maelezo zaidi juu ya mpango wake atayatoa wakati akijibu maswali kutoka kwa wabunge hii leo, ambapo ofisi yake itachapisha mwongozo rasmi wa kurasa takriban 50 na kuwasilisha bungeni. Siku ya Jumapili, katika hotuba iliyotangazwa kwa njia ya television kwa taifa hilo na Waziri Mkuu Johnson, alitangaza mpango wa hali wa kufungua shughuli za kijamii kuwaruhusu watu wa England kufanya shughuli zao nje ya makazi yao kwa muda zaidi kuanzia Jumatano.
Thanks to you, we protected our NHS.
Ufaransa nayo imeruhusu kufanyika kwa baadhi ya shughuli hii leo baada ya kufungwa kwa muda mrefu zaidi kuliko mataifa mengine ya Ulaya, huku Hispania nayo karibu nusu ya idadi ya watu wameruhusiwa kutoka majumbani kwao na wameruhusiwa kukusanyika katika makundi madogo madogo. Nchini Poland, spika wa bunge anatarajiwa kutangaza tarehe mpya ya uchaguzi katika kipindi cha wiki 2 zijazo. Uchaguzi wa nchi hiyo ulikuwa ufanyike Jumapili uliahirishwa kutokana na janga hili la ugonjwa huo. Nako nchini Marekani, katika jimbo la New York, wafanyakazi wanaotoa huduma za kazi na afya majumbani watapimwa mara mbili ili kuendelea na majukumu yao, hatua inayokuja wakati ambapo jimbo hilo lipo katika mpango wa kulegeza masharti. Mataifa kadhaa ya ukanda wa Afrika yameendelea kuchukua tahadhari ya maambukizi zaidi, ambapo Zambia imechukua hatua za kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo kwa kufunga mpaka wake na nchi jirani ya Tanzania kuanzia leo Jumatatu. Hii ni baada ya kuwa na maambukizi mengi.